Ndoa ya miaka 5 imegeuka kuwa shubiri huku mume aliyedhaminiwa na mkewe na kupewa nafasi ya kuwa barafu ya moyo wake akigeuka kufanya kitendo cha unyama kilichowacha ndugu, jamaa na hata majirani vinywa wazi.
Nilipotoka nje nikasikia ni shemeji yangu anachapa bibi yake. Sikusongea karibu kwa sababu ukisongea karibu hiyo shemeji yangu ni mbaya, pia wewe anaweza kuchapa. Sasa nilisimama tu huko nje kwa waya, nikaona kile kilikuwa kinatendeka, anamtandika, anamchapa. Naye mama mkwe wa huyo msichana mwenye amezaa huyo kijana anatoa matusi kali, anatusi huyo msichana na mtoto wake, anachapa huyo msichana kabisa.
Inadaiwa mshukiwa kwa jina Jonathan Shikuku alianza ugomvi na mwenda zake Faith Nanzala mwenye umri wa miaka 31, mama ya watoto wawili, baada ya kuoa mke wa pili na kumtaka mke wa kwanza aondoke nyumbani.
Sikujua mwenzangu analia machozi ya kufanya nini, ya kifo. Mimi nilidhani alikuwa analia machozi ya hasira ya maneno ambayo anasikia na kichapo ambacho alikuwa amepokea. Ningelijua mwenzangu analia machozi ya kifo, ningeamua pia na mimi kukufa, niingie katika nyumba ya Faith.
Mzozo wa wawili hao unadaiwa kutokota kwa kipindi cha miaka 2 huku majirani wakimwelekezea kidole cha lawama mama mkwe wakidai kwamba hakuonesha juhudi za kusuluhisha ugomvi huo.
Kumbe nilipoingia kwa nyumba Nanzala hakujinyonga. Nilipata ya kwamba Nanzala alipikana na mume wake, familia ikiona tu na macho. Haki nimehuzunika tu sana.
Kulingana na majirani, mwenda zake amekuwa akivumilia maisha hayo kwa kipindi cha muda mrefu.
Ukiona mama na mshauri nyinyi vijana wasichana, ukiona mnasumbuana na kijana, tafadhali chukua uamuzi wa mapema, tusifikie uamuzi kama huu.
Wazee wa kijiji sehemu hiyo wakiongozwa na Wycliffe Mulongo na Barasa wametoa wito kwa wanandoa kusuluhisha mizozo ya kinyumbani kupitia wazee au viongozi wa dini badala ya kuchukua sheria mikononi.
Hii mambo imefanyika yenyewe hatujafurahia, ni mambo mabaya ambayo tunatakana tuzingatie sheria. La pili, naweza ambia wanandoa kama kuna shida kwa nyumba, tuko na nyumba kumi, tuko na Hassan Chief, ofisi zetu ziko huru. Hakuna haja kuvumilia kwa ndoa kama kuna shida. Heri hata kama ndoa imekushinda, uamue kurudi kwenu.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Webuye huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Malava, uchunguzi ukiendelea.